Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amekanusha madai ya udanganyifu katika mitihani ya KCSE mwaka jana baada ya Wakenya kutilia shaka matokeo ya mtihani huu, hasa baada ya shule nyingi kuonekana kupeleka wanafunzi wote vyuo vikuu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa usambazaji wa vitabu vya gredi ya 7 hapa jijini Nairobi, Machogu alitaja madai hayo kwa propaganda ambayo inaenezwa na watu wasio na nia njema kwa mfumo wa elimu nchini. Alifafanua kuwa asilimia ya watahiniwa waliopata alama ya A katika mtihani wa KCSE ya mwaka jana ilikuwa chini kuliko na wale wa mwaka wa 2021, huku akibaini kuwa wizara yake itajitahidi kuhakikisha zaidi ya asilimia 30 ya watahiniwa wanapata alama ya C+ na zaidi kama ilivyo katika mataifa mengine ulimwenguni.
People have said that we produced so many A's that almost each and every candidate was getting an A. This is not so. This is all but propaganda coined by people who don't have proper intentions for our education system, people who I can call, these are sadists. Because sincerely, when you start maligning an education system which has passed all the integrity process, then we start wondering what your intentions are. The number that got A in 2022, which I made public, was 1,146. If you compare that, actually it was lower. The percentage of A's in 2021 were more than those ones in 2022. So people saying that Machogu has given anybody an A, would I have been there to deny the Kenyans who got proper A's the opportunity for them to be awarded an A? That would have been most unfair to me as Cabinet Secretary, who has been bestowed this very important portfolio by His Excellency the President of the Republic of Kenya.